Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Ni wakati mwingine mzuri kabisa tumepata kibali mbele za Mungu kushiriki ratiba yetu kama ilivyo kawaida yetu. Mahali hapa tuna neema ya kipekee sana mimi na wewe kuungana kwa lengo la kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na Mungu ni mwema sana. Tupo katika mwezi wa kupanda mbegu na nimekuwa nikifundisha hivyo. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia vizuri kabisa madhabahuni, kuna vitu vingi tayari umeshaanza kujifunza. Kuna maelekezo mengi ambayo nimeendelea kuyaachilia na nina uhakika kabisa kuna vitu ambavyo umeanza kufunguka sasa kwenye ufahamu wako. Mungu ana operate kwa njia ya kiroho. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana 4:21 pale kuanzia 19 ukisoma na kuendelea mpaka 24 kule, kuna maelezo mengi ambayo Mungu anajitambulisha, anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Manake Mungu anajionyesha the way ambavyo yeye anaapia, the way ambavyo yeye anaonekana, lakini si tu anaishia hapo, anaonyesha vile ambavyo utendaji kazi wake ulivyo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Anavyosema Mungu ni roho, manake ni kwamba hata kazi zake zinafanyika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mbinu na kuna kanuni na kuna mifumo kadhaa ambayo nimejaribu kuielezea katika ratiba yetu ya mwezi huu wa tatu, ya kwamba operation ya Mungu kwenye maisha yetu inafanyikaje. Tumekuwa tukihitaji sana msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Tumekuwa tukihitaji sana aonyeshe mkono wake, atuvushe mahali fulani. Na Mungu kwa uaminifu wake amekuwa akiachilia kanuni. Yaani wewe unaomba msaada wa Mungu, Mungu anakupa kanuni ili utakapoifuata hiyo kanuni ukutane na msaada wake. Sijui kama kuna mtu kaelewa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi za Mungu ni nyingi sana kwenye neno lake, na ahadi zake zinatimia pale ambapo tunachukua hatua kutekeleza kile ambacho ameagiza. Maelekezo ni mengi sana. Anasema ombeni nanyi mtapewa, manake hauombi haupewi. Anasema pia kwenye mistari mingine, anasema kuna vitu havitawezekana pasipo kufunga na kuomba, manake hauingii katika ratiba za mifungo, usitegemee kuna vitu vingine vikatimia kwenye maisha yako. Anasema utakapotoa zaka kamili nitafungua madirisha mbinguni, manake unamuibia Mungu zaka, usitegemee Mungu kukubariki. Yani kuna kanuni nyingi sana ambazo usipozifuata usirudi kumlalamikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipozifuata usirudi kumlalamikia Mungu. Kwa bahati mbaya sana kuna vitu vichache nataka nikufundishe hapa kwa habari ya mwezi huu wa kupanda mbegu. Kwa bahati mbaya sana kuna kanuni nyingi ambazo Mungu anaziachilia kwenye maisha yetu, na vibaya ni kwamba usipotii zile kanuni inageuka laana, inageuka hatari, inageuka shida, inageuka changamoto kwenye maisha yako. Yani usipotii kanuni yoyote ya kimungu inageuka changamoto kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Turudi tu kwenye eneo la utoaji wa zaka ama fungu la kumi. Usipotoa inageuka laana. Unaweza usinielewe, lakini usipotoa inageuka laana. Nenda kasome kitabu cha Malaki sura ya 3 ukianza mstari wa 7 au nyuma zaidi ukatembea mpaka mstari wa 10 au kuendelea zaidi, na hata ukisoma sura nzima ile ya 3 kuna maelekezo mengi utayapata hapo. Manake sasa naomba nikurudishe kwenye kanuni zingine. Manake hata kwenye swala la mbegu, kupanda mbegu kama sadaka yako, kupanda mbegu, usipofanya hivyo unaua kesho yako. Mungu anachokifanya kwenye maisha ya kila mtu, yani usije ukaja ukaanza kumlaumu Mungu kwamba mimi sikuwahi kupata hiki. No, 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 no. Kwenye maisha ya kila mtu anachokifanya Mungu, anakupa mkate sio kwa ajili ya kupanda, anakupa mkate kwa ajili ya kula, lakini pia anakupa mbegu sio kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kupanda. Mungu anatoa hivi vitu viwili, anakupa mkate, anakupa na mbegu. Na nilizungumza sana na wewe kwenye somo lililopita ya kwamba kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa wakila mbegu. Ni sawa na mkulima leo hii akala mbegu, manake ametuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea mazao kutoka sehemu ambayo wanalima, apande mazao, mbegu, mazao yaote, alete chakula tuje kula mjini. Lakini imagine huyu mkulima tunayemtegemea akala mbegu. What do you expect? Unategemea nini? Manake ni angamizo kwenye eneo la njaa. Tunaingia kwenye tatizo kama taifa, kama jamii. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni same same na kwenye maisha yako. Mungu amekupa mkate kwa ajili ya kula, lakini pia Mungu amekupa mbegu kwa ajili ya kupanda. Utakapokula mbegu unaua kesho yako. Nilizungumza nawe kwa upana na nitakuja kulifafanua hili zaidi. Nimejaribu kuelezea namna ambavyo sadaka ya mbegu inaoperate kwa kiwango kikubwa kwenye maisha yako. Nimekuambia hivi, mbegu inakutambulishia kusudi lako, kwa sababu mbegu ni for future. Mbegu ni kwa ajili ya kesho yako. Mbegu ni kwa ajili ya hatima yako. Manake unapopanda mbegu, unapotoa sadaka ya mbegu na unaipanda madhabahuni pa Bwana, manake unatengeneza mazingira ya kulijua kusudi lako. Kwa sababu mbegu, naomba ni go deeper kidogo hapa. Mbegu Mungu anaitumia kwa ajili ya kutengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia sadaka ya mbegu kwa ajili ya kulinda kesho yako, kutengeneza kesho yako kuwa bora. Na tunapozungumza kwa habari ya kusudi, Kusudi la Mungu kwenye maisha yako limebebwa na kesho yako. Manake maisha yako yanategemea sana kwenye kusudi lako. Manake kusudi lako kama liko connected na kesho yako na mbegu ipo connected na kesho yako, manake mbegu yako ama sadaka ya mbegu unayoitoa inatengeneza kusudi lako, yani inakufahamisha wewe kwa habari ya kusudi lako. Kusudi lako lipo na kusudi la kila mtu lipo. Tatizo ni kwamba hatujayajua makusudi yetu. Kwa hiyo unapoachilia sadaka ya mbegu, unatengeneza mazingira ya kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unapotengenezewa mazingira ya kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, unajikuta unakutana na maisha yako na unaanza kuishi maisha yako, kwa sababu kusudi lako limebeba maisha yako na maisha yako yamebebwa ndani ya kusudi ambalo kusudi liko ndani ya sadaka ya mbegu ambayo unaipanda madhabahuni. Kwa sababu sadaka ya mbegu, sijui kama nawachanganya watu, sadaka ya mbegu inabeba hatima ya maisha yako, inabeba kesho yako. Unapotoa sadaka ya mbegu, you don't expect today, hautegemei leo kuvuna. Kila mtu anayepanda huwa hategemei kuvuna leo, manake ni kesho na kuendelea. Manake you create, unatengeneza kesho yako kuwa bora, na unapotengeneza kesho yako kuwa bora, unatengeneza maisha yako kuwa bora. Are you listening? Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi wamekuwa wakitafuta maisha na maisha yanawatafuta yalipo. Yaani maisha yako, kwa sababu haujalijua kusudi lako, kwa hiyo maisha yako yako sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko sehemu fulani. Kwa hiyo wakati wewe unatafuta maisha yako na maisha yako yanakutafuta. Sasa bila msaada wa Mungu utajikuta unatafuta maisha yako mpaka mwisho wa dunia. Ndio maana kuna wengi sana bado wako kwenye maisha ya mahangaiko. Wengi sana bado wako kwenye maisha ya shida. Wengi sana wana maisha ya mateso. Unafanya kazi za kutosha, unafanya shughuli nyingi sana, lakini there is no way ukapata msaada. Yaani hata leo usimame, una miaka kadhaa kwenye kazi yako unapambana, lakini leo usimame useme kutokana na kazi yangu nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, vitu havionekani, vitu havionekani, vitu havionekani. Unajiuliza, nafanya kazi, pesa zinaenda wapi? Fedha inaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unayatafuta maisha na maisha yanakutafuta, lakini yote yanatokana na wewe kutokupanda mbegu kwa ajili ya kesho yako. Naomba tusilaumiane na usiwalaumu wazazi wala walezi kwenye hili eneo. Wakati mwingine ni sawa kabisa, labda mzazi hakupanda mbegu kwa ajili ya watoto wake, mzazi wako hakupanda mbegu kwa ajili yako, lakini wewe bado una nafasi ya kupanda mbegu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Panda mbegu kwa ajili ya maisha yako. Kinyume na hapo, kuna laana ambazo Mungu amezitaja kwenye neno lake. Nilikusomea jana na natamani leo, sijui kama naweza nikaanza juu kidogo nikusomee andiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Natamani sijui nianze kama nisogee juu kidogo. Tulianza mstari wa 47, lakini ukisoma 28 kuanzia mstari wa 15 kuna laana nyingi sana ambazo zinatajwa hapo, lakini mimi nilianza na wewe kuanzia mstari wa 47. So ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47. Biblia inasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Utawatumikia. Kitu kinachosikitisha hapa ni kwamba Mungu anaamua kushirikiana na adui zako. Mungu anavyosema kwenye maandiko mengine, Mungu anasema atapigana na adui zako, lakini kwa bahati mbaya sana hapa Mungu anasema atashirikiana na adui zako, kwa sababu anasema hivi, kwa hiyo utawatumikia adui zako. Manake Mungu anaweka uhusiano na adui zako ili kukutesa wewe, ili maadui wapate access ya kukutesa wewe. Manake Mungu anaondoa mkono wa ulinzi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa bahati mbaya sana tumekuwa tunamsahau Mungu pale ambapo tunategemewa na Mungu kufanya kitu katika ufalme, pale ambapo Mungu anatutegemea kabisa kupanda, pale ambapo Mungu anatutegemea kabisa kuomba, pale ambapo Mungu anatutegemea kutumika, pale ambapo Mungu anatutegemea kufanya jambo fulani la kiroho, hatufanyi. Maanake Mungu anasema ya kwamba mwisho wa siku utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako. Yaani hawa adui Mungu ndo anawaleta. Imagine Mungu anatengeneza maadui kwa ajili ya kupigana na wewe. Imagine utakimbilia wapi? Kwa sababu ukisema umuombe Mungu, huyo huyo Mungu ndo anayetengeneza hawa maadui kukupiga. Utaenda wapi? Shetani ndo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, na utawatumikia kwenye maeneo makuu manne. Anasema utawatumikia kwa njaa. Ndio maana leo hii watu wengi sana tunapambana kufanya kazi kwa ajili tu ya tumbo ili tule, sio kwa ajili ya kujenga. Wengi mmeanza kufanya kazi, lakini kitu gani mmekipata? Mmefanya biashara gani kutokana na kazi ambazo mnatumikishwa huko? Mwisho wa siku unamtumikia adui kwa njaa, unamtumikia adui kwa kiu, unamtumikia adui kwa uchi, unamtumikia adui kwa uhitaji wa vitu vyote. Alafu anaendelea anasema hivi, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Yaani hii shughuli ya changamoto ya kuwatumikia adui zako ni mpaka pale utakapoangamizwa. You can imagine. Na yote ni kwa sababu tu ya kutokuwa na utii. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini msipokubali, manake kuna maangamizo yametajwa na yametangazwa na Mungu mwenyewe. Mungu anaamua kuinua watu ambao anawageuza kuwa maadui kwenye maisha yako. Wanaanza kukutesa, wanaanza kukuumiza. Imagine, kwa nini usiamue kubadilisha maisha yako? Kwa nini usiamue kuanza kumtegemea Mungu? Kwa nini usiamue kuanza kumtumikia Mungu? Nisikilize, nilikufundisha kwenye eneo la mikopo na namna ambavyo watu wengi wanateswa na roho za madeni. Nilikufundisha kidogo kwenye ibada yetu ya live nadhani siku kadhaa zilizopita. Nilikueleza ya kwamba roho ya madeni inatokea rohoni. Yaani mtu kuwa na madeni kunatokea rohoni. Na nikusaidie tu kitu kimoja. Kuna connection hapa, Roho Mtakatifu anisaidie niweze kukuelezea vizuri. Madeni yanatengenezewa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kanuni zote za utoaji wa sadaka kwenye Biblia zina matokeo yake. Yaani sadaka ya shukrani na matokeo yake, unamtukuza Mungu anasema nitakuonyesha wokovu. Zaka ina matokeo yake, Mungu anasema nitamkemea yule alaye, nitamkemea yule alaye. Ukisoma sijui kwenye malimbuko anasema nitamtanguliza malaika ataenda mbele yako, atakupeleka mahali ambapo pamekusudiwa. Ukisoma sadaka ya mbegu pia anazungumza kwa habari ya kuvuna kile ambacho umekipanda. Ukisoma yani kuna kila sadaka kwenye Biblia ina matokeo yake chanya. Sasa unapokuwa sio mwaminifu kwenye eneo la sadaka ama utoaji wa aina yoyote, manake unatengeneza mazingira ya adui kuanza kula kile unachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi sana leo hii unajikuta sio kwamba fedha upati, unapata, lakini unaposhika tu mkononi mwako, kuna magonjwa yatainuka, kuna ndugu atajitokeza ana shida, kuna hiki kitatokea kwenye maisha yako, kuna hali fulani itabadilika. Unajikuta fedha ni kama umeiweka kwenye mfuko uliotoboka, na ndio maana Biblia inasema hivyo, mmeweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikusomee hili andiko alafu tutakamilisha hapo leo, hata tuna muda mrefu sana. Mungu akusaidie sana mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Ninachokifanya madhabahuni, najaribu kukuonyesha siri za Biblia, siri za Biblia. Ukisoma kitabu cha Hagai 1:6 anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka, kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa anaendelea kwenye mstari wa 7, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Na hili ndilo neno la Bwana kwa siku ya leo. Mungu aweze kutusaidia sana. Mungu atusaidie mahali ambapo tumekwama, tumejikuta tunaishi katika roho za madeni, ni kwa sababu tunadaiwa rohoni. Unaposhindwa kumtolea Mungu, unapokosa uaminifu wa kumtolea Mungu, manake unatengeneza mazingira ya adui kula kile unachokipata, na unajikuta ni mtu ambaye utabaki kuwa kwenye mzunguko wa madeni, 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 kwa sababu umeshindwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mungu anasema mnapata mshahara lakini mnautia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Anaendelea mstari wa 7, anasema zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Maisha yako yamekuwa ni ya mahangaiko sana, lakini chanzo cha yote hayo yanayotendeka ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Mtu mmoja asimame, asimame. Nisikize nikwambie kitu, hivi vitu huwa hatuongei kwa kubahatisha. Mtu mmoja asimame kabisa, ana uhakika yeye ni mwaminifu katika eneo la matoleo, ni mwaminifu kwenye eneo la matoleo, alafu Mungu hajabadilisha maisha yake. Mtu asimame, mtu atume message, mtu apige simu, aniambie hata kwenye comment ya kwamba mtumishi ni mimi, hakuna siku sijatoa zaka. Nimekuwa nikitoa zaka kwa uaminifu, kipimo kile kile anachotaka Mungu. Nimekuwa nikimshukuru Mungu kwa sadaka zangu. Nimekuwa nikitoa malimbuko. Nimekuwa mwaminifu kwenye sadaka mbalimbali za mbegu, sadaka mbalimbali ambazo Mungu anazitaka kwenye neno lake. Nimekuwa mwaminifu kanisani ama hapa madhabahuni. Nimekuwa mwaminifu. Mtu asimame ambaye amekuwa mwaminifu kabisa lakini hajaona mkono wa Mungu. Eneo pekee ambalo Mungu anasema ni jaribuni, kwenye eneo la matoleo, kwenye eneo la kumtolea Mungu. Kisoma Malaki pale anasema ni jaribuni muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Why can't you try this God? Hakuna sehemu yoyote kwenye neno la Mungu analosema ni jaribuni. Zaidi sana kwenye maeneo yote anasema ole wako ukimjaribu Bwana Mungu wako. Maana anasema usimjaribu Bwana Mungu wako, usimjaribu. Maeneo mengi usimjaribu, usimjaribu. Na ni sheria kabisa imeandikwa. Ni sheria kabisa. Anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Don't, don't, don't ever usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini Mungu akajifunua mwenyewe kwenye matoleo. Anakwambia nijaribuni basi muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Ni mara ngapi umemjaribu Mungu kwenye eneo la utoaji? Tupo kwenye huu mwezi, ni mwezi wa kupanda mbegu, na nilikwambia nitazidi kukufundisha sana, na kwenye somo linalofuata nitakuonyesha namna ambavyo sadaka yako ya mbegu ina sauti, na sauti ya sadaka inasikikaje mbele ya kiti cha enzi, kwa sababu kuna mazingira ambayo sadaka yako huwa inatumika kukunenea mema. Kuna mazingira ambayo wewe huwezi ukafika, lakini sadaka yako inafika.
katika ulimwengu wa roho. Nilikutolea mfano kwa habari ya Hezekia, namna ambavyo nabii alitumwa kuleta taarifa kwamba Hezekia ameshamaliza muda wake wa kuishi, yampasa sasa atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu anakufa na hataishi tena. Lakini Hezekia akageukia ukutani akamkumbusha Mungu kwa habari ya sadaka ambazo amezitoa na ambazo amejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtuma yule yule nabii ambaye alileta taarifa ya kifo, ndo yule yule nabii aliyeleta taarifa ya kuongezewa kwa Hezekia miaka 15 ya kuishi. Manake sadaka ya Hezekia ilizungumza. Sadaka ya Hezekia ilizungumza. Leo hii unapokutana na changamoto, sadaka yako ipi itazungumza kwa niaba yako? Sadaka ipi itazungumza kwa niaba yako? Bwana Yesu asifiwe. Una kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Rahabu yule kahaba alimkumbusha, aliwakumbusha wale wapelelezi waliokuja kuangamiza taifa. Akasema, mnikumbuke, kumbukeni kwamba niliwalea, niliwahifadhi, niliwaficha kwenye nyumba yangu, mnikumbuke mimi na familia yangu. Alikumbukwa. Una kitu gani leo hii cha kumkumbusha Mungu? Mungu akusaidie sana. Huu mwezi usikupite kienyeji, ni mwezi wa kupanda mbegu. Hakikisha unakuwa mwaminifu. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, maana chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kesho tutakutana tena madhabahuni na tutakuwa live on YouTube. Kuna linki ambayo nitaendelea kuishare kwenye magrupu yetu ya WhatsApp muda wetu wa ibada utakapofika, kwa sababu siku ya kesho tutakuwa na ratiba nzuri sana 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 ya neno la Mungu, lakini pia tutaomba pamoja kwa habari ya changamoto kadha wa kadha ambazo zinaendelea kutokea kwenye maisha yetu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakie wakati mwema. Shalom.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo.